Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 5 na dakika 32 saa za Afrika ya Mashariki, na tunaingia moja kwa moja kwenye mada ambapo hii leo tutakuwa tunaangazia kuchanganua majuto, hasara pamoja na madhila yanayoambatana na mimba za utotoni, mimba za mapema. Kuna mengi ambayo wanawake ambao wanajiingiza kwenye uzazi wakiwa bado wachanga wanakabiliwa na kibarua kwanza cha ulezi bila hata kufahamu jinsi ya kuwalea hawa watoto wao. Lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo wanapitia, dhulma za kinyumbani baada pia ya kujihusisha kwenye ndoa mapema, pamoja na kutelekezwa na familia zao. Kuna baadhi ambao hawakubaliwi na wanatengwa na familia zao punde tu wanapopachikwa mimba. Na kutokana na hilo pia, wakati pia wa kujifungua, bima ya kitaifa ya afya ya SHA inawahudumia vipi? Inawahudumia kwa kiwango fulani, inawahudumia inavyostahili, inawatenga, ama mzigo wote unachukuliwa na familia pamoja na walezi? Itafikiaje bado huyo mwanamke ambaye ni mzazi mchanga, wakati mwingine hata anajipata amezuiliwa hospitalini kutokana na ada ya matibabu, ikizingatiwa kwamba baadhi hawana vitambulisho vya kitaifa, pia wengine hawana vyeti vya kuzaliwa, kumaanisha kwamba kujisajili kwenye bima ya kitaifa ya afya ya SHA ni kama kukwea mlima. Niko na wageni hapa kwenye studio, watakuwa wanatupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo, haswa katika maeneo ya mashinani na kwenye mitaa ya mabanda. Na pia tunaye daktari ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi, atakuwa anatueleza wakati huyu msichana, ikizingatiwa bado ni mdogo kiumri, anaendelea bado kukua, amepachikwa mimba, katika safari ya kubeba ujauzito na pia katika wakati wa kujifungua, ni hali ambayo ni rahisi ama sasa katika hali hiyo anapata changamoto zingine, ikizingatiwa kwamba wengi hawahudhurii kliniki inavyostahili. Karibuni sana kwenye studio. Ni mengi ambayo tutakuwa tunayazungumzia hadi itakapotimia mwendo wa saa 7, kwani kwa kweli lazima tutalizungumzia hili swala. Karibu nami ni Daktari Frederick Kairithia, yeye ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Na pia tunaye Fatuma Chelangat, yeye ni mhudumu wa afya nyanjani katika mtaa wa Kawangware. Karibu sana Fatuma.
Asante sana.
Tunaye Owino Kotieno. Leo tumesema pia tutamhusisha mtoto wa kiume. Ni mtetezi, mwanaharakati wa mtoto wa kiume, kwa sababu wao ndio sasa wanawapachika mimba wale binti zetu. Karibu sana Pius kwa kuja kwenye studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Na pia tunaye Elizabeth Wanjiku, ni mwanzilishi wa shirika moja ambalo liko kule Kibra linalowashughulikia hawa wasichana ambao sasa ni wazazi wachanga, wazazi wao pamoja na jinsia ya kike, mwanaharakati na mtetezi wa mtoto wa kike. Karibu sana Wanjiku.
Yes. Asante sana.
Kabla hata hatujamhusisha daktari, tuangazie hali halisi ya jinsi ilivyo kule mashinani. Tuanzie na Wanjiku, tupe taswira kamili ya jinsi hali ilivyo kwa hawa akina mama wachanga ambao unahusika nao kila siku.
Asante sana kwa wakati huu. Kwa ukweli janga la watoto wadogo wa umri mdogo, hiyo ni teenage na umri ambao wanafaa kuwa shule, wengi taswira kamili, especially mi niko Kibera, liko na ni janga ambalo liko, taswira kamili ni wako na tuko nao kwa kikundi. Unakuta mtoto amepata ako na ujauzito na mahali anatoka ni familia bado haijasimama vizuri, so kwanza kujikimu yeye kimaisha ni ngumu, so inafaa unakuta wanakuwa na shida nyingi sana. Kama kwanza inamsumbua kimaisha, inasumbua pia mzazi kimaisha, hizo mimba za mapema. Na ukweli taswira iko, na hata ni jambo ambalo kama halitazingatiwa vizuri, sioni kama tunaelekea vizuri. Kwa sababu mara mingi mtoto kama yule maisha ya hapo mbeleni ni kama ukaa, ni kama yamekatizwa. Lakini sasa sisi tunakuja ndani kusema kupata mimba, kwa sababu ni hali iliyoko. Unakuta hata wale wanaopachika ni mzazi, saa zingine wengine ni jamii, kulingana na vile tunaishi Kibera. Ukiangalia Manyumba zimefatana na unakuta mtoto anaiga mambo ambayo inaonekana, because siku hizi pia nasi watu wakubwa hatufichi, unafanya tu mambo hadharani. So unakuta watoto wengi wanaiga mambo kama hayo, na anajikuta wakati anaenda ku experience hiyo amepata mtoto mwingine. Ni peer pressure. Inakuwa kuna mitandao mingi siku hizi, mambo ni unakuta kuna simu, anaona mambo kwa mtandao, anaenda kuiga. So hizo challenges ziko mpaka huko kitongoji duni huko ndani. Wasichana wengi, as we speak, tuko na msichana wa 16 years aliborn, ako na mtoto wa wiki 2. Mwingine naye alipachikwa na mzazi na anamtisha maisha kweli kweli, unaona. So hayo mambo yako katika vitongoji duni, na tunaomba shirika zote ambayo tunaweza, kama hatutashughulikia janga hili litakuwa ni kama mtindo, kwa sababu kulingana vile inaenda ni hata unakuta vijana pia wanaona ni kama kushindana, huyu tu akimaliza tumfanye hivi. So kama halitaongelewa, na nashukuru kama KTN mnaweza kuleta wazo kama hilo lizungumziwe, kwa sababu ni janga mahali tumefika, na tusipochunga wale watu wangetusaidia hapa mbele, wanawake, hata vijana wenyewe, because the moment kijana mdogo amepeana mimba, pia yeye ndio unaona ni kama ako sawa, lakini psychologically hayuko sawa.
Ameathirika. Asante, shikilia hapa. Kuna hoja ambayo umetaja kwamba kuna kisa kimoja ambacho mko nacho cha binti wa miaka 16 na alipachikwa mimba na mzazi.
Yes. Huyo alipachikwa mimba tu na boyfriend, but kuna mwingine sahii ako 18 alipachikwa na mzazi.
Utakuwa unatueleza mengi kuhusiana na hapo, na sasa ndipo sasa namwingisha Pius, kwa sababu wewe unajihusisha sana na hawa wanaume wawe ni wale wa kiwango cha miaka ya chini ya miaka 18, wale ambao ni vijana wako zaidi hata ya miaka 20, pamoja na wale wanaume wa umri wa utu uzima. Wakati unapomsikia Wanjiku anatoa matamshi kama hayo, ni matamshi ambayo sio ya kuridhisha na yanaumiza nafsi kwa mzazi yeyote yule. Wale ambao unajihusisha nao, tupatueleze hali ikoje?
Taswira, asante sana, asante sana KTN, hata asante kwa kuweza kutupatia mwaliko siku ya leo. Taswira kamili ni kwa maoni yangu, serikali pamoja na wale ambao wanafanya katika vitengo tofauti tofauti, ni muhimu waweze kudeclare swala hili iwe kama janga la kitaifa. Manake ukiangalia hata wale vijana wadogo ambao wanakuwa ni wazazi, manake hao tunawaita teen fathers, wako na umri mdogo sana. Hata wale wasichana ambao wanapachikwa mimba ni wa umri mdogo sana. Watoto wengi ambao wanapata mimba na ambao wanapachikana mimba ni watoto ambao wanatoka katika zile familia ambazo zinaishi na ugumu wa kiuchumi.
Kabla hatujafika hapo kwa umri, wakati unapozungumza wale ambao sasa ni akina baba wachanga, ulio nao wa umri mdogo ni wa umri wa miaka mingapi?
Ndio. Kuna wababa wa umri mdogo hata wengine miaka 15. Unajua wakati mtu anakwisha balehe, mwili wake na zile viungo za mwili zinaanza kuwa active. Na kwa kisayansi mtu akishabalehe, huyo ni mtu ambaye anaweza pachika mimba na mtu ambaye anaweza kashika pia mimba. Saa wazazi wa umri mdogo wako wengi na wanajipata taabani, manake hawawezi wakajikimu kimaisha. Inabidi pengine wengine wanatoroka shuleni, inawaathiri pia kisaikolojia, manake pale wenzako watakufanyia masihara, wewe ni baba na bado unaishi na pia na mama, unaona ni kama mama anajukumika tena kumsaidia baba wa umri mdogo. Na ikiwa hivyo, hayo ndio baadhi ya zile vitu pengine ambayo yanawacha ukovu katika akili ya vijana hawa, na pengine anaishi ataanza kuishi na hasira fulani moyoni. Lakini pengine kwangu nasema ya kwamba ni muhimu hili ikuwe kama janga la kitaifa.
Aha.
Ikiwa janga la kitaifa, mashirika tofauti tofauti, Departments tofauti tofauti za serikali na vitengo visivyokuwa za kiserikali zitaweza kuwajibika kwa kuweza kuleta sera. Kwanza, sera hiyo itakusudia kutoa elimu ya uzazi ili kijana aweze kujua akishafika huo miaka 15 yeye ni mtu ambaye anaweza pachikwa mimba na anaweza kapachika mimba, na kama hawezi akajukumika asiingilie ile mchezo ambayo miaka yake haimruhusu. La pili, kwa wale pengine ambayo ni wa umri kuanzia 18 kuendelea, hao ni watu wakubwa ambayo sisi tunaamini wanaweza kutumia akili yao vizuri, na kama hao pia watapatikana katika visa kama hiyo ya kuwapachika watoto wadogo mimba, sheria ichukue mkondo, na yule mtu ambaye pengine atapatikana pengine anaweka vizingiti. Maanake swala hili zinafanyika kwa sababu unapata kuna wale ambayo wako na mamlaka kubwa kuliko wale wasichana ambayo hawana mamlaka, pengine nguvu, mamlaka kiuchumi, mamlaka kinguvu ya kimwili, mamlaka ya kiushawishi, pengine yako taasisi fulani, na pia pengine wanaishi katika zile mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati, ya kwamba nikienda na mtoto mdogo kama huyu, pengine kama niko na ugonjwa fulani nitapona, pengine damu, wanasema, wazee wanasema wanasafisha damu. Sasa lazima tuongelee na wananchi waweze kujua mila na desturi kama hiyo ambayo inaenda na kinyume na sheria na katiba ya nchi, utashikwa. Na kama pengine unaweka kizingiti, ukiwa askari, ukiwe youth, ukiwe nani pale, ama hata mzazi, sheria vile vile haitataka kujua wewe mahali pako ni wapi, gerezani, mahali pako ni wapi, korokoroni. Na iwe itakuwa ni funzo kwa wale watu ambao hawachukulii maisha kwa uzito ambao unastahili.
Asante sana kwa wakati pia utakuwa unatueleza tunapoendelea na kipindi, ni sababu zipi ambazo wanatoa sana wale wanaume unapozungumza nao zinawafanya kujihusisha na kitendo cha ngono na hawa wasichana ambao ni wadogo. Utakuwa pia unatuelezea na kutoa orodha yote. Sasa Fatuma, wewe unahudumu kama afisa wa nyanjani katika mtaa wa Kawangware, hali ikoje kule?
Okay, nashukuru sana kwa fursa huu hapa KTN. Hali Kawangware si nzuri. Wasichana wadogo sana wana mimba kutokea miaka 12 hadi miaka 18. Hao wasichana wana mimba na wana familia nyingi zinatenga hao wasichana. Sasa niko na msichana hapo Kawangware.
Endelea.
Kuna msichana hapo Kawangware alipakwa mimba na familia yake ikaweza kumkataa. Huyo msichana ameweza kuhangaika sana sana sana. So hii hali ya early pregnancy ama wamama wadogo iko juu sana Kawangware. Na ndio tu ningependa kuomba tushikane. Kupata mimba ukiwa mdogo sio mwisho wa maisha. Tunaweka pamoja, tunawaongelesha na msichana anaendelea na shule. Msichana anapojifungua tumwezeshe kama wazazi, tusimtenge, tumweke pamoja na tumwezeshe kila saa tukimuongelesha aweze kufikia ndoto zake za baadaye za maisha. Ya, tukiwatenga, tukiwadharau, unakuta watoto wengi sana, wasichana wengi sana wanakata tamaa na maisha. Anajiingiza kwa vitu ambazo hazifai. Anajiingiza kwa madawa za kulevya. Anajiingiza kwa maisha ile maisha duni ya kijiji ya Kawangware vile tunaelewa. So tafadhali wazazi tuchukue jukumu. Msichana anapopata mimba, awe ni wako awe si wako, tusiwatenge. Tuwaweke pamoja, tuwapatie ule upendo wa mama. Ndiposa tukiweza kupata njia ya kumrudisha shule, arudishwe shule. Tukipata njia ya kumfungulia, kumpeleka kitu kama college, aende. At least ndio aweze kutimiza ndoto yake ya maisha. Yeah.
Asante sana Fatuma kwa hilo. Sasa daktari, wakati wanapotoa hizi semi, na kwa sababu wewe unatoa hizi huduma za afya za uzazi kila uchao, wasichana hawa wanakuja kwenu? Wizara ya Afya imetoa ripoti kwamba mwaka huu, robo ya mwaka huu, wasichana 11,000 wamejifungua. Ni wazazi wachanga. Hizi idadi unakubaliana nazo ikizingatiwa kwamba wengi ni kulingana na wale ambao walijifungulia katika vituo vya afya vya umma? Hizi taswira, hii idadi iko chini, iko juu, ama unaona hata ni zaidi ya hivyo, na wanakuja kwenye kliniki?
Asante sana. Hii ni swala ngumu kabisa. Kwa yale masuala ambayo Nimewahi kuhusika kwa mjadala. Na asante sana kwa kuliangazia. Kitu ya kwanza, hiyo statistics inaweza kuwa hata iko juu kuliko hapo, manake zile figures zimetajwa ni wale watu wamefika kwa vituo vya afya. Ni vizuri kujua kuna wasichana wengi sana ambao wanazalia manyumbani, wengine wanazalia mahali ambapo hakuna reporting. Na ama wengine wanaenda hospitali, wanazalia hospitali za kawaida, lakini juu wanaogopa sheria sana sana, wale watu ambao wamewapachika wanabadilisha, wanapeana umri mkubwa. Kama mtu ako 15 anajiandikiza, anasema ako 20. Juu ukipeleka mtoto hospitalini useme huyu ni mtoto miaka 15 na ako na mimba, unaweza hata shikwa. So kuna udanganyifu na kuna shida zingine nyingi sana ambazo zinafanya hao wasichana pia kuzalia katika manyumbani. Kitu ingine pia sitasahau kutaja ni kwamba hao wasichana wadogo ambao wanahusika na tendo la ngono hawawezi wakapata services za contraceptives. Manake mtoto akikuja akwambie mimi niko na hii shughuli, najihisi ya kwamba naweza shika mimba, the first thing utamwambia ni kwamba we ni mtoto mdogo, enda usome. Na kuna shida hapo, manake kama vile mwenzangu amesema, iwapo mtu anafanya hiyo tendo na yuko protected, inamaanisha ako na uwezekano wa kupata mimba. Jambo la mwisho ni kwamba wakati ule mwingine tuliongea zile sababu zinaua wamama na wasichana katika hospitali zetu, na tuliona ya kwamba kitu inaitwa abortion inachangia mahali pakubwa sana na uvujaji wa damu wakati mtu anajifungua. Ni vizuri nisisitize ya kwamba wengi wa wale watu ambao wanakufa juu ya kuavya mimba ama wenye wanapata a lot of lacerations, kuraruka raruka, na nitaguzia baadaye, hao wasichana wako hatarini sana, manake mtu anakuja kwanza wanachelewa kuenda kliniki, hawakuji manake hawana pesa, hawana uwezo, wako under control, hawajakomaa, hata hawajui. So kuna wengine uletwa hospitali juu wanaumwa na tumbo, unafikiria maybe wamekula chakula mbaya, ukienda kumkagua unapata mtu ako in labor ama analetwa juu ana bleed. So hizo ni shida ambazo wenzangu wameguzia na zinasababisha maafa mingi sana. Ya mwisho kabisa ni kwamba tunaona hizi mimba za mapema, teenage pregnancy, zinakuwa mingi sana katika vitongojini na mahali ambapo kuna umaskini wa hali ya juu, because hawa wasichana hawana protection, hawana education, wazazi wao ama caregivers ama next of kin sana sana wako shughuli ya kutafuta riziki ya kila siku, wengine wanatumia madawa. So unapata hawa wasichana wanaachiliwa bila mtu wa kuwa guide ama wa kuwatunza, na hatimaye wanapata shida. La kuhuzunisha ni kwamba ukishika mimba ukiwa na miaka 15, yule mtoto unazaa, kuna uwezekano wa juu sana hata yeye akifika 15 atapata the same problem. Na sana sana hawa wanaume wanatoroka, so unapata mtoto mdogo ako na mtoto ameachwa, na ikifika mahali fulani wanajiingiza kwa zile shida zingine za madrugs, crime na tabia zingine mbaya mbaya. Asante sana.
Asante sana kwa kweli, daktari ametoa hoja ambazo ni hoja nzito nzito. Amezungumzia hata swala la kupanga uzazi. Kwanza hapo sasa, hata ningetaka pia mtaweza kuchangia wakati sasa, kwa sababu mnahusika na hawa mabinti karibu kila wakati na kwa wakati mwingi, na hata watawafungukia, wako huru na nyinyi wanazungumza. Wanjiku, wakati unapozungumza nao hili swala la kupanga uzazi, je, munawaelezea, wanafahamu? Na daktari amesema kwamba hata ni vigumu, na pia wakati mwingi utapata mzazi ndiye anayemfanyia maamuzi iwapo atapanga uzazi ama hatapanga. Imekuwaje?
Oh, asante sana. Mambo na kupanga uzazi, mara mingi ukiangalia Wengi ambao nimetangamana nao hiyo ufahamu hawana, ama kama wako nao wameifanya fiche sana. So unakuta maybe anajua, saa zingine hata unamwongelesha kuhusu upangaji wa uzazi ama matukio ambayo itakuwa juu. What sisi tunafanya sana ni mentorship, ili asiweze kuingia kwa hayo, na kama hata ameingia, unafanya nini? Unamwonyesha si mwisho wa maisha. Kitu iko ni wengi huwa wakubali tuko kwa hiyo upangaji uzazi. Mwingine anakubali, anasema mimi na mimba. Ukisikia akisema mimi na mimba hatuwezi patana, already anafanya nini? Anatumia uzazi.
Amepanga uzazi.
Lakini saa zingine hawatumii, hawana ile akili ya kujua inaweza ruka ama inatumiliwa wakati gani, ama hiyo mwelekeo wa ni upangaji uzazi mgani mzuri, upangaji uzazi gani inaendana na wao, kwa sababu wamefanya ikiwa fiche sana. So kitu yetu ni kuwaimarisha kuwa kwanza tunadhibiti asifike hapo kwa kufanya nini, juu kupanga uzazi sana sana ni ya mtu mkubwa, si mtu wa teen.
Ambaye anajihusisha katika tendo la ndoa.
Yes, mtu ambaye anastahili kuwa anajihusisha na tendo la ndoa, si wao. Lakini kama inakuwa inafanyika na juu inafanyika, huwezi ficha hata usiku wa manane ama nini, unakuta kuna tu watoto maybe juu ya nyumbani hakuna kitu, hiyo poverty, unakuta mama ameenda, na sana sana tuseme kwa wakati tuko saa hii, unakuta wengi single mothers, unakuta kama hao wenye niko nao napeana story yao, wengi wote ni wa single mother, umeona? So wakati anatoka kwenda kutafuta, haezi shikilia pande hii na ashikilie pande hii, unakuta ni yeye tu afanye ni asimamie hao watoto, na hao watoto wakiona vile mama yao ana struggle, pia yeye anafikiria afanye nini, aanze kutafuta. Lakini sasa kutafuta yake unakuta si ya njia mzuri. Saa zingine unaweza kuta hata ni first daughters. Unakuta first daughters anasema ai, na nikienda hivi pia mimi basi, unakuta amedanganywa, si ni kweli? So upangaji uzazi ndio tunazungumzia, but iko fiche sana. So inafaa ifanye nini? Izungumziwe hata kwa mashule, kwa programs ambazo tunaweka saa hii, tupate shirika ambazo zitakuja kutusupport, ili juu tunajua wako kona gani. Kuna wale ndio wanazungumzia but juu juu tu, but kuja mashinani kabisa utaelewa hali ilivyo kamili. That is it ni sawa kuzungumza kuhusu ndio nini hizi upangaji uzazi, na mtu wa 13 years akianza na kupanga uzazi ina madhara, kwa sababu
Daktari yuko hapa atakuwa anatueleza.
ina madhara ya kupanga uzazi kuanzia hiyo umri, ama inafaa mtu mkomavu ambaye mwili yake pia inaistahimili hizo madawa zitawadhuru. Unaona, juu sahii wanatumia vile kama hii P2 wanaona tu haistahili.
Kama peremende.
What ni kama peremende. So kitu iko ni information inafaa juu tukibadilisha mawazo hapo itakuwa sisi mahali tulikuwa unasoma mahali una Saturdays mnaenda unafanya nini, mnafunzwa trainings na madhara ya hayo. Ni vile sasa unakuta maybe mtu amewekwa kwa shule tu mambo na masomo tu, sasa anaona compete tu hapo, na ule mwenye ako wa chini kabisa anaona ah, hiyo ifai na mimi labda kuna wale wanafaa wakuwe werevu, acha mimi ndo hayo majanga yanakuja.
Kabla hata sijamhusisha daktari, naona anataka sana kujibu hilo swali lakini kabla nitataka ujibu kwa mwisho. Fatuma, ningetaka kumhusisha hapa kwa sababu wewe ni mhudumu wa afya nyanjani, uko katika eneo la Kawangware na daktari ametueleza kwamba wakati hawa wasichana wanapofika kwao kupata hizi huduma, mwanzo hafai kumpatia hiyo huduma ya kupanga uzazi kwa sababu ya umri wake, lakini Wanjiku ametueleza kwamba kuna wale ambao tayari wameanza kupanga uzazi hata wakiwa na umri wa miaka 12, 13. Wanapangia wapi? Wanapata hizi huduma wapi?
Okay, kuna wasichana kijijini venye mwenzangu amesema wanajua hizi mambo za ya upangaji uzazi, but wengine wana ignore. Haya, tena tukumbuke, tukirudi upande wa sheria, kuna consent. Kuna mzazi mwenye anajua mtoto wake ako sexual active, huyo mzazi atapeleka mtoto kwa hospitali asaini hiyo consent, mtoto apewe. Lakini unajua wasichana wasaini kina nani? Wengine wanajua ako sexual active lakini hawakubali. Anakuambia mimi nishajipanga. Na hiyo inasema anajipanga ndio bado unasikia kuna mimba. Haya, kasa hii tuko na vitengo tunaongelesha. Ukishapata mimba sio mwisho, lakini jaribu ujaribu upange nini uzazi. Mwingine atakudanganya ni sawa. Na akishakwambia ni sawa, Inakuwa ni hivyo. Mwingine anakuambia vile nilipata hiyo nilikuwa mjinga, lakini sasa hivi si mjinga. So ile tuna insist tu
Wakati anaposema mimi sio mjinga inamaanisha nini?
yes, si mjinga kwa sababu alipata hii mimba kabla hajajua mambo ya family planning. So ukimfuatilia sana nakwambia si mjinga, yeye anakuambia hatapata mimba nyingine.
Kumaanisha ashaanza kutumia.
Ashaanza kutumia. Lakini ukimfuatilia tena utakuta mwingine yes anatumia hiyo family planning, mwingine atumii. Ndio tu naona tu ni kawaida. Haya, kuna wengine wanapata hii mimba wakiwa wadogo. Ukiwauliza wanakuambia mimi nilikuwa najaribu tu, hata sikujua. So ile tuko tuna jukumu hasa tuko kwenye kijiji CHPs, tuko na ile jukumu ya kuelimisha hawa wasichana. Ikiwa haizi tumia family planning, tunawafundisha mambo na kalenda, wahesabu dates zao hivyo. Wahesabu dates, tunawaambia vitu nyingi sana. Haya, tunakaa tunaelimisha, usipotumia hii jaribu kutumia hii ama abstain. Lakini swali ni msichana akishaonja hili tunda ata abstain na ni yule mdogo, hapo inakuwa ni ngumu.
Haya basi. Haya basi. Mtakuwa mnatueleza zaidi sasa tukirudi, kwa sababu pia Pius alikuwa ametaja kuhusiana na swala la elimu ya uzazi kutolewa kule shuleni, na haswa hii elimu inafaa kuwa inafikia kiwango fulani ama ni kila kitu kuwekwa wazi? Na pia daktari atakuwa anatueleza iwapo mimi ni mzazi, nimeenda na binti yangu ni wa umri wa miaka hajafikisha hata miaka 15, nijaze fomu, anaruhusiwa kumhudumia kumpanga ama itakuwaje? Tutakuwa natueleza. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitakaporejea tutakuwa tunaendelea na mada yetu kuhusiana na mimba za utotoni, ikizingatiwa kwamba hali ilivyo kwa sasa sio ya kuridhisha, haswa katika maeneo ya mashinani na kwenye mitaa ya mabanda. Usiende mbali.